Kwa mke wangu sihami. Mashallah. Mambo kupika mwanamke huyo. Na juisi lazima nibebe ndena. Mashallah. Wangu, mashallah mke wangu. Kupika tu. Kama peponi yani, nafurahi yani. Kama peponi yani.
Baki Fatuma una mambo.
Mashallah, yani mke wangu Mungu, yani Mungu akupatia kila kitu yani. Si mapishi, si urembo, si figa, si kicheko. Mashallah, kazi unaijua yani kazi.
Alo.
Atabeba hii juisi ndio nayo mke wangu.
Msubutu. Ulipishe bie. Mume wangu ajua wachelewa.
Mimi nimekula nimeshiba yani kama niko White Sand yani. Nasikia niko White Sand nimekula mashallah yani.
Nilifunzwa na kungwi wangu.
Uko sawa mke wangu.
Alinielezea kabisa. Sasa mume wangu, wewe umesonga, wachelewa mimi mwenyewe kazini.
Ndio umesonga.
Naambia watu wa akaunti mimi.
Kaunti ya Swahili tele.
We, dereva, achelewa. Huyo mume wake Mama Fatma siku hizi wachelewa kazini.
Mwanzo kuna mama yule kufunga buibui yule.
Tena nikome mama.
Ana mdomo yule mwanamke, mashallah.
Ha. Mimi na midomo kama na mdomo, mimi na midomo.
Pale mke wangu zidi, anzidi. Anzidi sana. Yaani ile kaunti imejaa Waswahili kuanzia gate man mpaka receptionist. Mke wangu nafurahi kwa chai. Yaani hii chai ya leo mashallah. Sijui umenipangia nini. Mbona chai ya leo tamu hivyo?
Kawaida tu mume wangu.
Kawaida. Sasa mke wangu mimi bana, kuna habari nitakupatia. Sasa mimi nina mke wa pili.
Asijua nani na inajulikana kila mahali, Instagram, Facebook, Twitter kwamba umeoa mke wa pili.
Sasa basi, nataka tuandamane gomosi gopili, uende ukamjue mke mwenzako. Maana naona haina haja hiyo ni siri tena. Lazima umjue mke mwenzako. Waweza mpata hospitali na ameumia ukamsaidia. Umpate sokoni amelemewa na pesa, fedha ukamsaidia. Sawa? Waweza mpata njiani ukampita. Kwa hivyo nimeamua uende mkajuane. Mke mwenzako ni kama dadako. Wasemaje kwa hilo?
Halo. Mungu wengine uliwapa waume, mimi ukanipa undume.
Mbona mafumbo tena mke wangu?
Fumbo mfumbue mjinga. Hebu niangalie vizuri mume wangu. Tena niangalie kwa makini. Mungu alichukua muda wake kuniumba. Mtoto wa kike nimeumbwa, nimeumbika. Nilivyo mzuri, navutia, alafu njikokote eti wanipeleka kwa mke mwenzangu. Oh, nakuja mimi ni mke mkubwa na wazimu.
Sasa Mama Fatma, kwa hivyo sasa hii imekuwa kesi, si ndio?
Tena kesi kubwa, kesi ya The Hague, si low court.
Sasa kuna shida gani kumjua mwenzako?
Shida ipo. Ulisikia wapi mwanamke mwenzako mkienda nakuja kuona mimi mke mwenzio, una wazimu, una wadudu, kichwa cha kuuma, nikupe panadoli.
Sasa wewe mgonjwa. Si mimi nifanya sunna, sasa nafanya jeuri. Sawa? Nafanya jeuri. Nachukua watatu, wanne, watano, wasita na wasaba. Kama utabaki baki, kama utahama hama.
Alioa mtume 12 mwisho wa siku akabahati itakuja kwanza bebe. Mwangalie sura yake kasori ya kiatu. Kwenda zako huko. Mume gani? Kwanza kwa taarifa yako, kupata kazi kaunti mimi ninakutafutia, alafu aletea nyodo. Mwangalie vile kichwa kina kubandika chake. Wanaume wengine wanagulu, hata ukawafanya nini, hata ukambeba vipi.